Lakini hata kama Sauli alipeleka kesi yake mbele ya Mungu, Mungu akaangusha hiyo kesi. Kuna watu wameomba wasamehewe dhambi, dhambi zimekataa kusamehewa. Lakini watu wanasema kwamba ukiokoka, unajua watu wana dilute hii mambo inakuwa nyepesi. Everybody is diluting mambo ya Mungu. Mna dilute, inawekwa maji, inawekwa maji juice mpaka inakuwa nyepesi, ni kama kila kitu ni simple. It's not simple. Imagine huyu ni mfalme ameomba na ameenda kuomba Mungu, Mungu amekataa, amemwambia hapana, wewe lazima utauawa hata uombe namna gani. Akalia akalia, Mungu akamwambia no, hata ulie lazima ukufe. Watu wasichukue, don't take it for granted. Mungu kukupenda it's not something simple.
Amen.
Mungu kukupenda, don't take it for granted. Usione kama ni jambo la kawaida Mungu kukupenda na Mungu kukufanya vile ulivyo.
Amen.
Kitu ngumu sana. Watu wanalia huku nje, people are crying. Tukirudi katika message yetu, endelea Samueli.
Bwana ametenda lile aliyotangulia kusema kupitia kwangu. Bwana ameurarua ufalme kutoka mikononi mwako, naye amempa mmoja wa jirani zako,
Naye amempatia mmoja wa jirani. Ufalme hujaenda mbali, amempatia Daudi hapo next. Kwa hivyo hata ulie, Daudi ameshapewa. Hata ulie ufanye nini, Mungu hatakosa kupeana. Ukileta mchezo tu, Mungu anapatia neighbor. Inaendeleshwa tu. Endelea.
yaani amempa Daudi, kwa sababu wewe hukumtii Bwana wala hukutimiza ghadhabu yake kati ya Waamaleki. Bwana
Na unajua Sauli alifanya makosa kidogo tu. Aliambiwa aende auwe watu fulani, yeye akaenda hakuwaua, aliona wakiwa warembo sana, hakuwaua na hakuua hizo mbuzi. Kwa hivyo akachukua mbuzi akaweka kwa nyumba kama hii. Mungu wakati alikuja kutembea akamuuliza, na mbona nasikia mbuzi zinalialia? Ni nini hiyo inaendelea huko na nilikwambia uwe wote? Sauli akamwambia, nimeamua nisiue hizo mbuzi, zingine nikutolee sadaka. Mungu akamuuliza, nani alikwambia mimi nakulaga sadaka ambazo nimezikataa? Wewe pia nimekukataa. Hivyo tu. Hakuna makosa kubwa alifanya. Na Daudi alikuwa amefanya makosa kubwa, amelala na watu, ameua mabwana zao, amefanya nini? Kupendwa na Mungu jameni ni mystery. You cannot understand nini ambaye Mungu anapendaga ndani ya mtu.
Amen.
Semeni amen.
Amen.
Endelea.
Bwana amekutendea mambo haya leo. Zaidi ya hayo, Bwana atawatia Israeli pamoja na wewe mikononi mwa Wafilisti.
Kwa sababu umenikosea, mimi nitakutia mikononi mwa Wafilisti na nitatia unaowaongoza mikononi mwa Wafilisti. Kwa hivyo wewe utapigwa na watoto wako wapigwe, na hata wale ambao unawaongoza watapigwa.
Amen.
Kwa hivyo ni vizuri hata kuombea mchungaji wako. Pastor wako akianza kupigwa na Mungu, hata washirika wanaanza kupigwa. Pastor akianza kukaukiwa, hata wewe utaanza kukaukiwa. Pastor mambo yake ikiwa sawa, awe na Mungu. Ukinotice pastor ako na Mungu, hata unaanza kuenjoy your favor. Lakini pastor akianza kutandikwa, Biblia inasema nitampiga mchungaji, nazo kondoo zitatawanyika. Endelea.
Bwana atawatia Israeli pamoja na wewe mikononi mwa Wafilisti, na kesho wewe na wanao mtakuwa pamoja nami.
Na kesho nyinyi, wewe pamoja na watoto wako mtakuwa na mimi. Huyu alikuwa wapi? Huyu alikuwa wapi? Mmoja anaongea. Alikuwa amekufa. Kwa hivyo wewe kesho mtakuwa na mimi. Kauliza kesho tena mapema hii yote, wewe na watoto wako mtakuwa na mimi. Mtakuwa mmekufa, mtakuwa na mimi hapa. Endelea.
Bwana pia atalitia jeshi la Israeli mikononi mwa Wafilisti. Papo hapo Sauli akaanguka chini na akajinyoosha, akiwa amejawa na hofu kwa ajili ya maneno ya Samueli.
Akiwa amejaa na kutetemeka na hofu juu ya maneno ya nabii. Endelea.
Nguvu zake zikamuishia.
Kama amefaint, maana amejua huyu nabii alikuwa anatabiri na inakuwa ukweli. Akanyoka, nguvu zikaisha, na alikuwa nyumba ya mganga ya nyasi. Na mfalme hajaambia watu kule ameenda, ni kujificha, alijificha akapanda punda akatoroka. So watu wanaangalia mfalme haonekani, kumbe ako kwa kanyumba ka mganga kama tope, ako peke yake na amefaint, amejinyoosha huko.
Amen.
Endelea.
Kwa maana alikuwa hajala chochote mchana ule wala usiku.
Alikuwa hajakula usiku na mchana hajakula, ndiye aongee na Mungu. Na Mungu amemkataa. Pamoja na kukula na kutokula, pamoja na kutokunywa, Mungu amemkataa. Alikuwa hajakula kitu. Kwa hivyo unaweza hata omba, hata unaweza funga na Mungu akatae maombi yako.
Amen.
Unaweza hata omba, hata unaweza lia. Inakwambia inagharimu mkono wa Mungu kusikiwa maombi.
Amen.
Watu wanaomba, unageuka mwili inakuwa kama ya nyoka, na still mambo hali ni ile ile. Ni kugumu. Submitting the case and nothing is working.
Somebody say amen.
Amen.
Alikuwa hajakula hiyo usiku na hakuwa amekunywa usiku huo, lakini still Mungu akamwambia, "Maombi yako nimekataa, haimekataa, kesi yako haitapita." Yaani Sauli alikufa, familia yake yote ikakufa, bibi yake akakufa, watoto wote wakakufa, na wanajeshi wa Israeli wakakamatwa mateka na wakapelekwa nchi ya uhamishoni miaka 40. Praying is not enough. People, they can pray and nothing works.
Amen.
Endelea.
Yule mwanamke alipomwendea Sauli na kumwona, alipatwa na hofu.
Akapatwa na uoga, sio huruma, akapatwa na uoga kuona vile anakaa. Endelea.
Tazama, mimi mtumishi wako mwanamke nimekutii, nimeweka maisha yangu hatarini kwa kufanya kile ulichoniagiza nifanye.
Kwa kuamsha Samueli, na uliniambia nifanye hivyo, nimeweka maisha yangu hatarini. Endelea.
Sasa tafadhali sikilize sauti ya mtumishi wako
Sasa nisikilize mimi mganga. Mganga anamwambia sasa nisikilize mimi, wacha kunyoosha vile umenyooka hapa. Sasa nisikilize tafadhali, na unajua hujakula.
na uniruhusu nikupatie chakula kidogo ule ili uwe na nguvu, ndio uweze kurejea ulikotoka. Akakataa akasema,
Akakataa Sauli akasema sijakula na sitakula. Mimi nakwambia unajaribu kuomba mambo yanakataa. Hata watu wanakwambia wacha nikununulie soda, unasema sitaki, wacha ikae. Ushaitembea kwa barabara namna hii, unasikia nijirushe kwa gari kwa barabara nikufe, mimi ni wa nini? Unaangalia bahari, hujaiangalia bahari namna hii, unaanza kumeza mate ya kukufa. Unaangalia gari namna hii zikitembea kwa barabara, watu wanafikiri unatamani magari, lakini unatamani kujiua. Endelea.
Akakataa akisema, mimi sitaki kula. Lakini watumishi wake wakaungana na yule mwanamke,
Lakini watumishi wake, wafanyikazi wa Sauli, wakaungana na ule mwanamke,
wakamsisitiza ale,
wakampembeleza akule.
naye akakubali. Basi akainuka hapo chini, akaketi juu ya kitanda. Yule mwanamke alikuwa na ndama aliyenona hapo nyumbani,
Naye yule mwanamke alikuwa na kandama, alikuwa na kang'ombe. Unajua huyu ni mfalme, hata kama amekuja kwa mganga ni mfalme. Kwa hivyo akaona kandama akachinja. Endelea.
akamchinja. Mara akachukua unga, akaukanda, akatengeneza mkate usio na chachu.
Ehe.
Ndipo akamwandalia meza Sauli pamoja na watu wake.
Sema amen. Wewe hata mtu akuje kwako hata kuchinja kuku ni ngumu. Unasemaga sasa, unajua umekuja masaa mbaya. Kama ungekuja masaa zingine, saa hii tu ndio tumemaliza kukula. Chakula ilipikwa huyu akiwa hapo. Endelea.
Ndipo akamwandalia meza Sauli pamoja na wale watu wake, nao wakala. Usiku ule ule wakainuka na wakaenda zao.